Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, tukiwa bado ndani ya juma la 13 la mwaka A, mwaka wa kanisa. Leo hii siku ya Ijumaa, tunatafakari Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 9 aya 9 hadi ya 13. Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia, nifuate. Akaondoka akamfuata. Ikawa alipoketi nyumbani ale chakula, tazama, watoza ushuru wengi na wenye dhambi walikuja wakaketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake. Mafarisayo walipoona, waliwaambia wanafunzi wake, mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Naye aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka. Kwa maana sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Wapendwa taifa la Mungu, sehemu ya mwisho ya neno la Mungu ambayo tumeisikia limetupa dira na maana ya utume wa Yesu alipokuja hapa duniani. Anasema wazi, hakuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Amekuja kwa ajili ya wenye dhambi. Amekuja kwa ajili yetu sisi sote, pamoja na wale ambao tunaweza kujidai na kujikinai kwamba sisi ni wenye haki, lakini bado tunayo maelekeo ya kutenda dhambi. Sisi pia Kristo amekuja kwa ajili yetu. Lakini tunaona huyu ambaye amekuja kwa ajili yetu anataka sisi pia tushiriki kazi hiyo ya kuwasaidia wenzetu, kwa mfano alivyomuita Mathayo. Ifahamike kwamba huyu alikuwa ni mtoza ushuru katika forodha ya himaya ya Kirumi, mtaalamu wa mahesabu, mtaalamu wa fedha, zaidi sana mtu mwenye kipato, lakini kipato ambacho kilimfanya adhaulike kwa jamii yake kwa sababu alionekana ni kibaraka wa Warumi. Lakini anapokutana na jicho la upendo la Kristo, anaona kubwa zaidi na lenye maana zaidi kuliko hata mapato ya forodhani. Na Yesu anakuwa wa kwanza kumuita Mathayo, na Mathayo anaamua kuinuka na kumfuata. Kitendo cha kijasiri kabisa kwamba anaitwa na Mungu, anaamua kuacha yote, anaamua kuacha ofisi yake, anaamua kuacha kipato chake, anaamua kumfuasa Kristo. Na hamfuasi tu, bali upendo huu wa Kristo unamtuma katika shauku ya kibinadamu kujibu kwa ukarimu huo wa kuitwa kwa kuandaa karamu nyumbani kwake. Na karamu hiyo, kama tulivyo sisi tunapenda kuwaalika watu wenye kariba moja na sisi, anawaalika watoza ushuru wenzake, lakini wameongezeka na wenye dhambi. Na watu wanaanza kunung'unika kwamba kwa nini huyu mtu anaketi na kula pamoja na wenye dhambi? Na ndipo Yesu anatoa jibu, kwa ajili yao amekuja. Wanadhihirisha kwamba walikuwa na picha ya Kristo anayemtaka wao, picha ya Kristo atakayeendana na maelekeo yao. Lakini Kristo tunayemtaka, Kristo ambaye alidhihirika kwao ni yule aliyekuja kujipambanua na walio wanyonge. Maelekeo kama haya yanapaswa kuwa kwa kila mmoja wetu ambaye ameitwa na sauti ya Kristo na akawa tayari kuwa Kristo mwingine kwa ajili ya wale ambao wanadharauliwa, kwa ajili ya wale ambao ni tabaka la chini. Mathalan, tunaweza kuona mapadi wetu, watawa wetu katika mazingira ambayo sisi tungetamani wasiwepo, lakini wao wanatekeleza ujumbe wa Kristo na kusema, kwa nini padri huyo, kwa nini mtawa huyo amekaa na huyo asikae na huyo? Tambua kwamba amevaa kazi ya Kristo ya kutafuta kilichopotea, Mimi na wewe kwa sakramenti ya ubatizo tumetumwa pia kuwatafuta wenzetu waliopotea. Tumwombe Mungu Roho Mtakatifu atuimarishe katika kuitikia vema wito huo. Tukubali kweli kuvaa viatu vya Kristo na kuwa tayari kujitosa kwa ajili ya wenzetu, tena ambao tunafikiri kwamba wana mahangaiko. Hao tuwaendee, tuwapokee na tukubali kushiriki mahangaiko yao katika hali ya kuwarejeshea heshima walioipoteza kwa mielekeo ya kutenda dhambi. Niliyekuletea tafakari hii naitwa Padre Pascal Jacob Kidando kutoka Jimbo Katoliki la Tabora, Parokia Mtakatifu Antoni wa Padua hapa Itaga. Tumsifu Yesu Kristo.